Sisi tuna njia zetu mbadala ambazo zinaweza zikawa zinaonekana au zinatupa majibu kwamba tunaweza tukafanikiwa pale. Lakini kwa namna jinsi ambavyo wewe mwenyekiti unaona, ukiachilia sisi tunatakiwa tutafute tu eneo jingine la dharura pale kwa ajili ya kuendelea na maziko mengine. Kwa mtaa wako unaona ni sahihi kweli kuendelea kuwa na makaburi kuzingatia mji unakuwa sasa hivi pale panaenda kuwa ni katikati ya mji huko tunakoelekea?
Ndio.
Unaona ni sahihi pale tuendelee kupatumia kwa maziko?
Sio panaenda kuwa katikati ya mji. Kwa sasa pale ni katikati ya mji. Unajua sehemu ikifika lami tayari hapo ni mjini. Ni katikati ya mji. Pale pana lami tayari. Kwa hiyo ni katikati ya mji. Ndio maana hata sijui, unajua shida inawezekana tukawa viongozi ambao hatutembei. Mimi nimekaa sehemu nyingi sana ndani ya nchi hii. Yaani sehemu ambayo imeshakuwa na maendeleo kama vile na ni katikati ya mji, makaburi waga wanahamisha. Wanahamisha waga hawatizami kwamba ili eneo bado, waga wanahamisha. Lakini kwa sasa hapa sijajua shida ni nini. Lakini kikubwa zaidi ninachokiona ni kwamba tulikuwa hatujakutana na janga kama hili. Sasa kwa mvua inayotajwa, mimi naamini serikali hii haiwezi kukubali na haitavumilia, na imani inaweza kahamisha kwa mwaka huu.
Kwa mwaka huu.
Yeah.
Okay. Na wakati fulani pia mimi nastaajabu baadhi ya mambo. Kuna watu wameenda pale kuwazika wapendwa wao. Wamekutana na ile hali kwamba makaburi hapa yanatitia, mengine yanasombwa na maji. Bado wengine wanaendelea tena kuchimba pale kwa ajili ya kuwapumzisha tena wapendwa wao. Mwenyekiti, na wewe unaruhusu?
Dauni, unategemea tufanyeje labda? Au wafanyeje wenyewe? Hawana eneo lingine, ndio eneo hilo hilo. Lazima wapeleke wazike. Wakazike majumbani kwao. Haiwezekani.
Sasa unawaambia nini watu ambao inawezekana sasa hivi wapo wanachimba pale kwa ajili ya kumzika mpendwa wao, na inawezekana pia mvua ikanyesha tena?
Wako wanachimba. Ndio nimewaambia.
No.
Kwa sasa kama kuna uwezekano tuimarishe makaburi. Tujengee tu. Tusiwe na haraka ya kuzika, tupeleke mochwari, tuendelee kujenga. Tukishajenga ikiwa liko vizuri tukazike. Lakini wako ambao hawana uwezo, wanasema bwana tutazika hivyo hivyo, ikinyesha tutakuwa tunakuja, tunafikia. Sasa kibaya zaidi ile mvua inaondoka na udongo, yani haiachi udongo. Kwa hiyo kama unataka udongo, aidha ukachimbe sehemu au uite tipa lilete udongo pale uje ufukie.
Na kama viongozi pengine kuna utaratibu ambao umeanza kufanya kwa wale ambao hawana taarifa wapate taarifa wafike kwa ajili ya kurekebisha hayo makaburi ambao.
Yaani mimi nashukuru sana kwa sababu hii mvua ilikuwa ya jana imeenda mpaka nafikiri majira ya usiku usiku.
Naam.
Wakati huo kabla mvua haijaisha napata simu kutoka kwenu. Kwa hiyo nikaona itakuwa ni nafasi nzuri sana ya kuwajuza hawa watu kwamba jamani, kumeharibika kule, kumechafuka. Kwa hiyo mjitahidi ambao hamna taarifa mpate taarifa na muelekee kule. Kwa hiyo ndo nawatangazia wale wote ambao wana makaburi pale, waliozika wapendwa wao pale, wajitahidi kabla ya saa 5 wao wamefika. Sisi kwa nafasi yetu tumefanya kwamba tunaenda kufukia vile vipande vidogo vidogo vile. Kama sanduku linaonekana basi tunafukia angalau eneo fulani tunaliacha.
Kwa yale ambayo mmeyashuhudia, kuna hadi sanduku mmeona kabisa?
Kuna moja bahati nzuri wamefika ndugu.
Ndio.
Wamefika pale, wameliona na wamefukia. Na wanaendelea kufukia mpaka saa hizi. Tena la mtu mzima kabisa.
Sanduku lilikuwa linaonekana.
Yeah.
Okay. Na hii inamaanisha labda tunachimba shimo sio refu sana au ni nini?
Shimo ni refu, lakini nikwambie ndugu yangu, ukienda mvua ikiwa inanyesha pale, ukiona maji yanayopita, we mwenyewe utakubali kwamba lazima sanduku yawezekana likainuliwa.
Naam.
Pressure ni kubwa mno. Pressure ni kubwa mno.
Kuna shida nyingine pia naiona mwenyekiti, licha ya kwamba wito wako pia kwa wale ambao wamewapumzisha wapendwa wao kwenye makaburi yale ya Magegere pale waende ili kwenda kukabiliana na adha hii ya mvua ambayo inaendelea kwa hivi sasa. Naona kuna ugumu pia unaweza ukajitokeza kwa baadhi ya watu kuto kutambua kwa uharaka kaburi ya mpendwa wao ni ipi, kwa sababu kaburi ni nyingi. Unapokuwa umemzika mpendwa wako wiki mbili zilizopita kwenye eneo fulani na ukalikalili kabisa ni eneo hili, leo tena unakuja kuona yameongezeka mengi, na mvua hii imesomba hata vile viashiria kwa wale wa Kristo, viashiria vya msalaba ambavyo vinakuwa vimeambatanisha na jina. Sasa itakuwaje huyu mtu ambaye ataenda pale atajuaje kama hili ndilo la muhusika, ndo muhusika wangu?
Ndio
Yaani mpaka naogopa. Unajua kuna wakati mtu unaweza kufikiria sasa au tu tunakwenda sasa tunafunua sanduku moja baada ya jingine kuangalia ni yeye kweli, utambuzi kwa njia ya nguo.
Hapana.
Tutafanyaje sasa?
Hapana. Bahati mbaya kuna haya makaburi ambayo ndo yako kwenye line ya mwisho. Yale makaburi kama mtu alihesabu anaweza akajua ni hili, lakini kama hakuhesabu ni kweli yawezekana ikatokea shida, kwa sababu hata misalaba haipo. Kienda pale misalaba hakuna msalaba hata mmoja. Misalaba yote iko kwenye nyumba za watu ya.
Sasa hii kwenye nyumba za watu huko sasa.
Kwa hiyo ili uende ukamtambue ndugu yako ipo kazi kidogo. Lakini mimi ninachosema, kwa sababu kila mtu anajua alizika pale, wewe nenda kaimarishe kaburi tu.
Haijalishi ni pa kwako au si pa kwako.
Haijalishi ni pa kwako sio pa kwako, wewe nenda kaimarishe tu. Sababu ukisema utafute la kwako utafeli. Sijui kama mliweka alama nyingine tofauti na misalaba, lakini misalaba haipo.
No.
Pale pazito sana pale. Namna jinsi ya kupaeleza. Semaje Juma?
Janga ni zito kidogo.
Zito.
Kati ya watu walioshuhudia ile tukio jana na mimi nilikuwepo.
Macho kwa macho.
Uso kwa macho. Ili nipa simanzi kidogo kuanza kufikiria kama ambavyo mwenyekiti anaeleza hapa kwamba makaburi mengi yamefukuliwa ni zaidi ya 20 kama ambavyo wamesema wasemaji wengine. Huo ni ukweli ambao upo. Lakini Brown, kama ambavyo unasema viashiria vinavyoashiria kwamba ndugu yangu nilimpumzisha hapa, ikiwepo sisi wa Kristo kwa maana ya msalaba, vile vitu vimeondoka. Sasa mimi nafikiri kwamba kwa jambo hili ambalo mwenyekiti anataka kuzungumza hapa, tuone namna ya kuona tunaliwezaje kufanikisha pale, lakini pia tusio wazito kutoka kule ambapo tupo kwenda kushuhudia nini kinaendelea, na ikiwezekana mwenyekiti kwa kuwa yuko pale utoe ushirikiano wa kutosha kwa wale wananchi wenye ndugu zao pale kuona namna kinafanyika.